Kwanza nimekuja Arusha kumsapoti mbunge mwenzangu ambaye ni Mheshimiwa Gambo kwa shughuli nyingi anazofanya. Kwa mfano, mmeona documentary, hajaanza leo, toka yeye tumekuwa tukijua toka akiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini wakati wote wa maisha yake, lakini pia toka akiwa mbunge 2020 tumeona documentary pale kwamba wakati wote amekuwa akitatua matatizo mbalimbali ya wananchi, na mmeona jinsi walemavu walivyosaidiwa, na leo tumeona zimegaiwa kadi 650 za bima ya afya. Maana yake ni bima ile ya afya kubwa. Maana yake hata kwenye juhudi za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo sasa hivi mnamsikia kila mahali akihamasisha Watanzania kukata bima za afya. Umeona Mheshimiwa Gambo, mbunge wa Arusha, yeye mwenyewe kwa juhudi zake mwenyewe ameingia na ameweza kuhamasisha, kuchangia yeye mwenyewe, lakini kuhamasisha watu. Zimepatikana kadi 650 na leo walemavu 650 wamepata kadi zao. Mmeona walemavu wamepata fimbo, walemavu wamepata viti mwendo, lakini mmeona gesi zimepatikana kwa ajili ya kuwasaidia hao wenzetu wenye matatizo mbalimbali. Hawa ndio wabunge ambao rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio wabunge, na wakati wote rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wabunge anawaambia nyie ni watatua matatizo, sio walalamikaji. Na mbunge wa aina hii ambayo akienda hasimami jukwani na kuyaona matatizo na kutokuwa sehemu ya suluhu, yeye akienda akiona matatizo halalamiki. Huko nyuma Arusha tumeongozwa na wabunge ambao utakuta kila tatizo la mwananchi ni la kupandia jukwani kulalamika. Leo Arusha mna bahati, mna mbunge ambaye akiona tatizo anakuwa sehemu ya utatuzi. Yale yanayokuwa juu ya uwezo wake anaondoka kwenda kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutumie fursa hii kuwaasa wana Arusha kwamba leo tuna mbunge ambaye yuko site kutatua matatizo ya wananchi. Tumezoea kuwa na wabunge ambao wao ni wa kimatatizo ya wananchi yanakuwa ni mambo ya wao kupanda jukwani. Mwananchi analalamika, mbunge analalamika. Mwananchi analalamika, mbunge analalamika. Mwananchi analia, mbunge analalamika. Leo tunaye mbunge ambaye mwananchi analalamika, akilalamika yeye anakuwa sehemu ya utatuzi, akishindwa anakwenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, analeta solution.